Mke wangu alienda.
Alienda lini?
Sasa mimi nilifika nyumbani, pako na mahali palikuwa mashishi,
Mm. Mhm.
na sasa hiyo mashishi tukalala huko kwa mashishi.
Mhm.
Alikuwa nimemfungulia kazi ya kuuza viazi hapa hapa tauni ya kwetu.
Mm.
Na sasa mimi kukuja asubuhi kutoka kwa ile mashishi, mimi nikamwangalia nikakuta roho yake iko chafu,
Roho yake iko chafu namna gani? Unamaanisha nini?
amekasirika, ni kama anaona nimetoka kwa wanawake.
Mm.
Sasa mimi nikachukua kibira nikakaa chini nikamwambia usifikirie nimetoka kwa wanawake.
Mm.
Nilikuwa na plan fulani, enda uwaulizie.
Mhm.
Na sasa kumwambia hivyo, yeye akaenda sokoni akaniacha ule mtoto mdogo kwa mwaka mmoja na nusu.
Mm.
Kuenda sokoni, mimi nilichukua mtoto nikapeleka mwanamke mwingine ako na saluni.
Mwanamke mwingine ako na saluni, huyu mwanamke ni nani kwako?
Ni kazini yangu anauza, ako na saluni na bibi yangu ako hapo karibu na kazi yake anauza viazi hapo.
Mm. Mm.
Sasa kumpelekea mtoto, wakati bibi yangu aliingia, sasa mimi nikaona mkiwa amekasirika, akaniuliza mtoto ako wapi, nikamwambia ako na kazini yangu ile anaitwa Kafe.
Mm.
Sasa kuelekea kuenda kuchukua mtoto wake mahali anapigia kazi, nikasikia nimeambiwa ni watu tulikuwa kwa urefu tukakunywa tu pombe.
Mm. Mm.
Nikaambiwa bibi yangu ndio huyo anakuja na mtoto.
Mm.
Bibi yangu kuja akaniita kando akaniuliza huyu mtoto alikula? Nikamwambia mimi mtoto nilianza kulea mtoto nikiwa mdogo.
Mm.
Inaonyesha huyu mtoto hapa, kila mtu aangalie huyu mtoto kama hajakula kama ameshiba.
Mm.
Sasa kumwambia hivyo, kurudi hiyo siku saa 2 za usiku hivi.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikiongea na mwanaume mwingine tulikuwa na yeye hapa kwangu, watoto wangu wanaochi movie.
Mm.
Sijui alifikiria ni yeye tunaongelelea, akatoka jikoni, alikuwa anapika ungali, akakuja akaniuliza, wewe ni mwanaume wa namna gani? Sikuona mwanaume anatoanga vitu zake za nyumba yake nje.
Mm.
Sasa nikamuulizia, sasa Martha, unanitafuta nini? Na mimi hakuna kitu nimeongea kuhusu huyu jamaa, ndio ninaongea kuhusu bibi yake yule wa kwanza vile alienda.
Mm.
Sasa akakasirika akanitusi. Sasa kule kunitusi ndio katika makofi. Mimi nilikuwa mrefu, nilikuwa nimelewa kabisa.
Mm.
Na makosa nafikiria makosa ni kama yangu, makosa ni yangu.
Ulifanya makosa kumpiga, eh?
Nilifanya makosa kumpiga, hata ndugu yake amezikwa hapa kwangu. Mimi sina mzazi hata mmoja.
Mm. Mm.
Na yeye hana wazazi, ndugu yake amezikwa hapa kwangu.
Mm. Okay, kwa hivyo ungependa mpatane ili muweze kurudiana, eh?
Mimi nataka tupatane kwa sababu yeye ananunua, hata juzi alinunua mahindi akapatiana, zikakuja gunia moja ikakuja huku nyumbani.
Mm. Mhm.
Lakini saa zingine tunaongea tunapatana vizuri, saa zingine tunaongea anaanza kuniambia mambo ya watu huku kwetu, anaanza kuniambia hakuna mtu nitakuja kusikilizana na yeye, kwa nini nakaa hivyo?
Okay, mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 9 saa hii, nilimuoa 2011 mwezi wa 5.
Mm. Una miaka mingapi wewe?
Mimi nikidhani mimi ni wa 87,
Mhm.
na yeye ni kama wa 91, yeye ni wa 91 kwa sababu hata kitambulisho amechukua na mimi.
Sasa 87 una miaka ngapi ndugu yangu?
Hebu piga hesabu 87 una miaka mingapi?
Ni kama sijui ni kama 38 ama 32 hapo.
Yaani haujui miaka yako. Hey.
Mwambie jitu aache kucheka.
Unajua anashangaa sana hujui miaka yako ndugu yangu bana. Bona 87.
Ni 32, nikihesabu ni 32.
Wacha tupige hesabu.
Eh?
87 mpaka 97 hiyo ni 10.
32. Eh,
Alafu mpaka 2007 hiyo ni 20.
yes.
Alafu na 2000 na tuko 32, eh?
Akona 32. Yes.
Una miaka 32.
Niko na 32. Ninakwambia wewe mwambie Gidi aanze kucheka.
Bwana Paul, andika mahali usisahau, eh?
Ah.
Andika mahali usisahau miaka yako. Haya. Nampigia
Sawa.
Na mke wako ana miaka ngapi?
simu Martha,
Wangu
eh?
Eh.
Mke wako ni born 91, kwa hivyo piga hesabu, eh?
Mm.
Haya, sawa.
28 hapo.
Shikilia hapo Paul, tutapigia mke wako sasa hivi, eh?
Sawa sawa sawa.
Usikate simu, shikilia kidogo tu. Mtu usahau miaka yake, kwa hivyo hufanyika.
How?
Nasema angependa waweze kurudiana. Nimesikia hapo akisema ti walikuwa wanaongelea mambo fulani, mke akadhani ni yeye anaongelewa, kaleta shida.
Hello.
Halo Martha,
Hey.
habari asubuhi.
Nzuri.
Umeamka vizuri?
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo?
Naifahamu.
Unajua Patanisho?
Naifahamu.
Sasa kuna huyu ndugu anaitwa Bwana Paul, ni mume wako eh? Ametutumia SMS hapa akisema alikukosea na angependa kukuomba msamaha. Inaonekana alikukosea sana eh?
Alinikosea sana.
Sana eh? Ni nini alifanya?
Alinipiga hata akanikanyaga kabisa, akanifanya madharau sana, hata sikuwa nimefanya chochote
Alikufanyia madharau.
sana kabisa, kunipiga, kunikanyanga, akaniumiza mpaka saa hii sijapona, natibiwa tu.
Alikupiga.
Akanikanyanga kabisa.
Akakukanyaga.
Hata mbavu hata kichwa akaniumiza kabisa.
Ayayayaya, pole sana. We Paul,
Halo,
mbona hukutambia ulipiga mke wako
Nimekwambia nilimpiga.
na ukamuumiza?
Mimi ni kama nilimuumiza.
Wacha mchezo bwana. Hebu ongea na mke wako, ongea naye.
Halo mama.
Hello.
Mama. Nye mwani ready mwana na kutafute. Ni ready na kukoja pole patoneka. Nilikuwa nakuomba pole nisamee.
Ai mwenye ni mapole yaku mundikwenda mapole wambuye nwambika madhara ona sibitali ona mbesa vingoteithia wandeye na wane nawe mung'endi muno chaku taketha nakwithia wewie mwenye pole yaku ndikwenda kabisa.
Nunu wacha nacho.
Niye ndikwenda pole yaku kabisa, ndikwenda.
No ciana maba no kukuli tunu wa ciana maba. Nje tena nakupa maba. Kwa hiyo ni kuweza kuona nyuma mike mundu mama.
Lakini sitaki, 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 nimekataa, sitaki na sitaki na sitaki na sitaki. Ningekupa ungeongea na nani? Sitaki kabisa.
No ciana nira na ciana ma. Kana na.
Okay, bwana Paul, hebu ongea Kiswahili kwa sababu hatuelewi Greek.
Sasa maba.
Niambie.
Mimi nilikuwa nakuomba pole na nakuuliza sasa watoto nitafanyaje na hao mama? Kama mtoto mdogo anakutaka
Sitaki, sitaki pole yako. Sitaki pole yako, hata saa hizi sijapona. Sitaki pole yako kabisa. Madharau umeshazoea madharau, kila siku ni vita vita, matusi, kila mara ni kunika. Sitaki kabisa.
Na sasa mama tutafanyaje? Mimi nilikuwa nakuomba pole unisamee. Hakuna mtu ambaye akuli hapo.
Hapana. Miaka mingapi ushazoea, kila mara ni pole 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 pole. Sitaki kabisa.
Na sasa nitafanyaje? Na mtoto ule mdogo ananikulilia bana.
Ningekufa ungefanyaje? Si ungekaa?
Mimi sina maneno mengi na nilikuwa nakuomba pole. Mara nilikuwa nakuomba pole.
Hapana, sitaki kabisa.
Tumetoka.
Bwana Paul.
Kwanza ningejua ni wewe usingeongea.
We, Bwana Paul. Mke wako anakuuliza swali nzuri sana. So unasema sijui mtoto anateseka na kitu kama hiyo eh? Angekufa ungefanya nini? Eh?
Sasa hivi
You are a violent man.
mimi ni ulevi na nilimwomba pole. Ni ulevi jibu.
Ulevi, huwezi ulaumu ulevi kwa kupiga mke wako hivyo vile umempiga. Na unaona amekasirika sana.
Nasikia amekasirika.
Hii pombe unasema unalaumu ulevi, umeacha?
Nimeacha, hata yeye mwenyewe muulize, nimeacha kwamba atakuja nyumbani anajua nimeacha.
Uliacha lini? Uliacha lini? Uliacha lini?
Niliacha mwezi wa 6. Nimekata mwezi wa 5, niliacha mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Mwezi wa 6 sijui ni tuko mwezi wa 6.
Si tuko mwezi wa 6.
Uliacha mwezi wa 6.
Na mwezi hujaisha, umeacha lini jamani?
Kwa hivyo uliacha mwezi wa 6 tarehe ngapi?
Mimi niliacha mwezi wa 6 tarehe 10, hata siku hizi siku zangu pombe.
Kwa hivyo umeacha pombe siku 14 zilizopita.
Na mimi siku zangu kwamba hata siendagi mahali pana.
2 weeks.
Halo.
Unajua nini ndugu yangu Bwana Paul? Huwa tunasema vita dhidi ya mwanamke haifai hata kidogo. Ulifanya makosa sana kumpiga mke wako. Umesikia amesema hata hajapona bado.
Nasikia.
Ukampiga ukamvunya mpaka mbavu,
Mpaka kichwa mkanyaga.
mpaka kichwa. Bwana Paul, hapo ulikosa sana.
Naomba najua.
Hebu omba msamaha vizuri nisikie. Omba mke wako msamaha vizuri na umpatie hakikisho kwamba utajirekebisha.
Mama. Nakwambia hivi mama. Mimi nimekuomba msamaha, nimekwambia mambo ya pombe nimeacha. Hata ukitaka tuende police station tuandikanie, usikuje kugusa hata.
Hapana, hapana, sitaki hata digrii mimi niko nayo. Saa hizi nitakupatia miaka 5 ujirekebishe, utunze tabia zako. Mimi nipone, Mungu anijalie, wewe ishi na maisha yako. Ushazoea kila mara ukinikosea ni pombe sijui nini nini, madharau, vita kila saa nini, sitaki.
Mimi nimekuomba msamaha mama.
Hapana, sitaki. Mwezi Arona sasa unasema unaniomba msamaha, sitaki kabisa. Ushazoea hiyo ni tabia zako, unasema hivi na hivi na hivi kila mara hivi na hivi. Unakumbuka penye unanifanyanga mateso wewe?
Sasa mateso
Unakumbuka penye eh?
sasa mama, saa zingine mimi nafikirianga saa zile tuko na wewe.
Mateso ulikuwa analia kila siku, kila siku nilikuona naanza kulia. Ni mateso, ni matusi, kila siku lazima nilie juu yako. Ukifika hapa ni matusi, ni hivi na hivi na hivi. Maisha ya kulia mimi nimetosheka, wacha nipone, Mungu anijalie. Wewe ishi maisha yako, mimi hata sijui nitakwambia aje.
Uniambie mara na sasa nakuuliza hivi.
Hapana, sitaki maisha ya kwako ni maisha ya kulia kila mara kila mara kila mara, kulia mateso nini nini, kulia. Mimi sitaki kabisa
Okay, kwa hivyo Martha, wewe umeshikilia kwamba hautaki kurudiana na bwana Paul, eh?
kabisa
Umempatia miaka 5, eh?
kabisa.
Kwa hivyo tukipiga hesabu hiyo ni 2024. Eh? We Paul,
Aha.
mke wako atarudi tarehe 24 June 2024.
Sawa.
Hiyo ni sawa eh?
Sawa.
Itabidi ungoje.
Sasa ni lazima nimngoje kwa sababu sijui yeye anafikiriaje, kwa sababu tunaongea.
Ameshakwambia kwamba ulimkosea sana na anahitaji muda.
Kila mara alikuwa ni matusi matusi, kila mara nalia nalia, kila mara kila mara kunitesa.
Amechoka kulialia kwa hii uhusiano.
Ala.
Yes, bwana Paul, sema.
Hatumeniuliza.
Amesema umpatie muda ajifikirie kwa sababu umemtesa sana kwa hii ndoa. Matusi, vita, ugomvi.
Sawa. Sawa.
Kwa hivyo umekubali umpatie muda, wewe ujirekebishe na baadaye uende mkarudiana, eh?
Sawa.
Hiyo ni sawa eh?
Sawa.
Okay, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Martha, mwambie tafadhali.
Mimi namwambia hivi.
Muongeleshe, si yuko hapa Martha, hivi na hivi na hivi.
Halo mama.
Hello.
Mimi nakuomba Mungu mahali huko Mungu akusaidie na mimi anisaidie.
Mungu atanisaidia,
Tukuje kupatana tu siku moja tu tuongee na wewe kwa simu tu, niambie utarudi na mimi nitajirekebisha na watoto wako nitalea.
hakuna shida.
Ya?
Nasikia.
Kile nakuomba mara usikuje kukubali kuolewa kwa sababu najua vile mahali.
Mimi nishatosheka na kuolewa na wanaume. Kama shida ni hiyo ya mateso kila saa, ai labda nikaa hivyo tu.
Mimi nilikuwa nakuomba pole basi. Hali unakanyanga, Mungu awe na wewe.
Mungu ananipenda sana. Asingekuwa ananipenda ningekufa hiyo siku.
Sawa sawa.
Okay, Martha, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia bwana Paul ni gani?
Haya, poa Paul.
Haya.
Wewe jirekebishe, Mungu atanijalia, nitafikiria tu.
Sawa sawa sawa. Nakuomba tu Mungu akusaidie tu.
Haya, siku njema.
Sawa.
Haya, asante.